Tarehe 30 mwezi Novemba mwaka 2016. Jina langu ni Abula Ahmed, tutakuwa pamoja kwa muda wa saa zima tukichanganua masuala hayo kwa kipindi cha kwanza na pia masuala ya ligi ya EFL. Kumbuka mechi mbili zilichezwa hapo jana na mechi mbili zitachezwa leo, na pia kuhusiana na Rio Fiasco, kulikuwa na kindumbwendumbwe Rio, mambo gani yalitokea? Nimezungumza na mbunge wa Cherangani Bwana Wesley Korir na amenijuza mengi kuhusiana na mambo yaliyotokea huko na matarajio yake ni yapi. Ripoti tayari imetolewa na tume ile ambayo iliteuliwa. Ndani ya studio siko peke yangu mtazamaji, bali ni naye mtu ambaye mnamfahamu bila shaka, Bwana Clarence Mwakio ambaye ni msimamizi wa mchezo wa Tong il Moo Do. Amerejea tena kwenye studio na anatujuza mengi kuhusiana na mchezo huo unaendelea vipi na ratiba ya michezo nchini Kenya mwezi huu Disemba, mwezi wa Disemba, mwezi ujao kutakuwa na michuano katika eneo la Mombasa na pia ulimwengu mzima. Karibu kwa studio.
Shukrani sana.
Najua si mara ya kwanza, hata umeshazoea studio za Zilizala Viwanjani. Mchezo unaendeleaje hivi sasa? Tunajua mwanzo ulipokuja hapa ulikuwa ni mchezo ambao haujapokelewa vizuri nchini Kenya, watu ambao wana uenzi hawakuwa wengi.
Ndio.
Unaendeleaje hivi sasa?
Kwa hivi sasa mchezo unaendelea vizuri sana. Wachezaji wengi wanajiunga na mchezo wa Tong il Moo Do na vile vile pia tunafungua vilabu vingine vipya.
Naam.
Kwa hivyo kwa hivi sasa mchezo unaendelea vizuri, mashindano pia yanazidi kunawiri na pia vile vile tunaona talanta mpya mpya zinakuja kwa wingi.
Tulikuwa na wageni kutoka Korea, walikuja hapo wakaona jinsi mnavyosimamia mchezo, pengine walikuwa na ujumbe gani?
Wageni wetu naweza sema wote walifurahia sana kuja Kenya. Mashindano yalifana sana, yalikuwa highly competitive na pia jambo zuri ni kwanza kwamba kwa vile mashindano yalikuwa yameandaliwa vizuri sana, wengi watakuja mwaka ujao.
Naam.
Wengi wamesema mwaka ujao Aprili watakuja hapa Kenya katika mashindano.
Katika mashindano.
Ndio.
Na bila shaka ni Bwana Clarence Mwakio ambaye ni mwenyekiti wa mchezo wa Tong il Moo Do. Anatujuza mengi kuhusiana na jambo lililomleta hapo. Kuna ratiba za michuano ambayo bila shaka hutaki kuikosa ambayo itaandaliwa katika kaunti ya Mombasa baadaye mwakani ama baadaye mwaka huu, pia mwakani kutakuwa na michuano mingine mwezi Januari, mwezi Aprili. Atupe ratiba yote ili tuwe nayo na tujue mashindano ambayo tutatarajia ni mashindano yapi. Lakini kwanza